Huwa anasema mwanaume ni pesa, lakini nimekuja kugundua kuna baadhi ya majina wanaume ambao hawana pesa wanaitwa. Unasikia takataka, fala, mwendazimu, chizi. Hiyo ni majina ambayo inaitwa mwanaume ambaye hana pesa. I hope unashindwa huyu jamaa alijuaje. Hiyo ni hali nimepitia na nimejua. Na kama hauna pesa utapitia changamoto mbalimbali, utadharauliwa na hata watoto wadogo hawataweza kusonga penye uko, watakuogopa. Sijui mwanaume ambaye hana pesa, kama huna pesa, sijui kuna harufu unatoanga ya kukosa pesa ama shida inakuanga nini. Unapata hata katoto kadogo kana kudharau. Yule mtoto ambao umezaa, we ni baba yake, atakudharau, hatasonga penye yuko uko. Na si ati ni mtoto ameanza kuongea, kadogo kana kuogopa, kanajua you are, yani hauna ladha. So tafadhali wewe mwanaume ambao unanitazama, tia bidii. Hiyo kidogo yenye unapata, just tafuta njia ambao unaweza ongeza mapato yako. Tafuta njia. Hakuna mtu anazaliwa akiwa tajiri. Niliwaambia ukiona kijana tajiri, huenda ni mwizi ama pesa ameachiwa na wazazi wake. Mambo ni mawili. But kila mtu anaanzia from zero. But kwa wale mlipata wazazi wameundaunda, good. Good. But wacha tujaribu. Wewe mwanaume, wanaume, unajua wanadada wako na advantage. But wale tunaumia sana is a boy child. So please, wewe boy child ambao unanitazama, tafadhali tafuta kakitu. Tafuta, wacha kuwa lazy. Fanya kazi yoyote, kama ni mjengo, kama ni soja, kama ni walimu, hiyo tu hiyo mapato kidogo yenye uko nayo, you can make it ikuwe mingi. Mimi nimeuza kahawa, nimefanya mambo tofauti tofauti na Mungu ameweza kunisaidia.